Kikao hiki kinakutanisha wakuu wa taasisi hizi tatu za haki jinai ambacho pamoja na mambo mengine kitajadili namna ya kukabiliana na makosa ya jinai, makosa ya mtandao na makosa yanayohusiana na masuala ya dawa za kulevya.
Makosa ya rushwa, uhujumu uchumi na ufisadi yana athari kubwa sana kwa jamii yetu. Yanaongeza gharama za maisha, lakini yanasababisha wananchi wakose huduma ambazo wangeweza kuzipata. Lakini nafahamu madhara ya makosa mengine ya jinai. Kusipokuwa na amani, kusipokuwa na utulivu, hakuna mtu atakwenda kufanya shughuli za maendeleo.
Taarifa ya ukaguzi itawasilishwa kwenye kikao hiki na kisha itajadiliwa na kutoa muono mbele na nini kifanyike ili kuboresha utendaji wa kazi zetu na hasa utoaji wa haki kwa wananchi. Aidha, kikao hiki kitapitia taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya kikao kilichopita ambayo itatupa mwanya wa kujitathmini utendaji wetu kwa mwaka mzima.
Mkurugenzi wa TAKUKURU Kamishna Salum Hamduni anasema tangu kuanza kwa mashirikiano baina ya taasisi hizi, utendaji katika kukabiliana na makosa hasa yanayohusiana na masuala ya rushwa umeongezeka.
Kwa upande wa jeshi la polisi na kwenyewe ushirikiano umeimarika sana. Tumeweza kushare uzoefu katika eneo la cyber, kutafuta watuhumiwa na kuwakamata, lakini hata uhamishaji wa majalada ambayo sisi tumepokea malalamiko, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa awali tunaona malalamiko yale yanaangukia kwenye mandate ya jeshi la polisi, basi imekuwa rahisi hata kubadilisha au kuhamisha yale majalada.
Kikao hiki cha wakuu wa taasisi kimetangulia kikao kitakachofanyika kesho ambacho kitakutanisha wakuu wa taasisi hizi katika ngazi za mikoa. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.